Taarifa ambazo tumezisikia, ambazo tunaziona, ambazo mpaka sasa hivi kwa maana kwamba Ukraine imekwama. Ukraine imekwama na imekwama vibaya. Yani Ukraine imekwama na imekwama vibaya. Ndio kauli ile ile ambayo tumekuwa tukiizungumza, tukiitumia kama wasemavyo Waswahili, mwana kulitafuta basi ni mwana kulipata. Sasa tulizungumza mwanzo ya kwamba vita ni washirika. Mwanzoni kabisa mwa uchambuzi wetu ndani ya IBM Channel, ndani ya Baba ya Kivita, Ijue Afrika, ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia, tulizungumza tukasema kwamba basi vita ni washirika. Lakini sio tu vita ni washirika, lazima uwe na washirika wa uhakika. Zelensky ana washirika wa uhakika. Ana washirika ambao kweli wana uchungu, ambao kweli wana hasira ya kwamba wameachana na mambo yao katika mataifa yao, wameacha kutatua changamoto zao, wamekimbilia kuisaidia Ukraine. Hao ni washirika wa uhakika, kwa hiyo kwamba Ukraine isianguke katika mikono ya Vladimir Putin, mfua vyuma, jasusi huyu wa zamani wa KGB, kiboko ya manyang'au, kiongozi ambaye hataki utani, ambaye ana malengo mapana, lakini yuko mbele ya muda, yuko mbele ya muda. Wagara ndugu zangu, Wagara wananzengo, ni mimi tu basi nawasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Zelensky analalamika, anasema kwamba kwa sababu Wamarekani walikuwa wanashangaa kwamba hivi Zelensky huyu kwa kipindi cha miezi 6 alikuwa wapi kuandaa ama kufanya counter attack? Alikuwa wapi kuandaa ama kufanya counter offensive mpya? Alikuwa anasubiri nini kuanza? Kipindi chote hicho alikuwa anasubiri nini kuanza, ama alikuwa anamsubiria nani? Basi ni moja ya maswali ambayo yameibuka, ambao pia nani Austin kutoka Marekani alizungumza hili swala ya kwamba Zelensky alikuwa wapi. Sasa lakini pia vile vile taarifa za mwaka jana, makamanda wastaafu tofauti tofauti, wachambuzi wa mambo ya kivita pia kutoka sehemu tofauti tofauti na wadau mbalimbali walisema wazi kwamba Zelensky hata apinduke hawezi kushinda vita. Zelensky hata apinduke hawezi kushinda vita. Akasema ya kwamba vita anaweza akashinda. Akasema kwamba hata Crimea pia atachukua. Akasema kwamba ataenda mbali zaidi na Urusi isipokaa vibaya, akaa vibaya anaweza akaingia mpaka Moscow. Akasema kwamba yeye anayaweza. Watu wakae tu mkao wa kula, yeye anayaweza. Lakini mpaka tangu atamke kauli hiyo Zelensky ni mwaka umeisha sasa, hakuna alichokifanya, hakuna alichochukua zaidi ya kuingiza, kuingiza na kuingia hasara tangu vita vianze. Hakuna alichokifanya. Ndio maana watu wanahoji ya kwamba Zelensky huyu ataweza kweli, mbona king'ang'anizi? Anasema hapana, anaweza. Sasa juzi ametoa sababu zake za msingi, amesema kwamba yeye kwamba mvua zimesababisha asifanye vizuri. Zelensky akosagi sababu huyu bwana, ana sababu nyingi sana kama mganga kienyeji. Anasema mvua ndo zimesababisha kwamba asifanye vizuri. Lakini akawaambia na nyie wananzengo huku nje, fahamuni ya kwamba vita sio, yani vita sio kutafuna karanga. Vita ni vita, ni vigumu katika kila hatua, damu inamwagika. Kwa sababu ya ulinzi ambao Vladimir Putin ameweka, ulinzi jabali, ulinzi ambao sio wa kawaida, ulinzi ambao tumia unachotumia wewe. Tumia hata uchawi, tumia unachotumia wewe, lakini ulinzi ambao umeweka Putin ni mgumu sana. Wanauvunjaje huo ulinzi ambao ameweka Putin? Wanauvunjia wapi? Amejaribu na kujaribu Zelensky, lakini wapi? Imeshindikana.
Akasema hapana, mimi naombeni misaada. Niongezeni ndege hizo ambazo ameomba F-16, niongezeni vifaru, kapewa vifaru vinapigwa kila siku. Niongezeni mifumo ya ulinzi, kapewa inapigwa kila siku. Niongezeni si mamluki, kapewa anapewa kila siku. Niongezeni jeshi, kapewa anapewa kila siku. Sasa amesema NATO mnabidi muje sasa, muje NATO wenyewe. Zelensky sikio la kufa. Zelensky kibaraka wa manyang'au, kibaraka namba 1 duniani, Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Volodymyr Zelensky ameamua kuiweka nchi yake rehani. Volodymyr Zelensky anakopa, maana sasa hivi kila anachopewa ni mkopo. Anauza nchi yake hivi hivi Volodymyr Zelensky. Urusi ameipiga nchi, ameipiga nchi, kaipiga mbaya, ameichafua mbaya, ameitakatisha mbaya. Nchi imepigika, sio mabwawa kulipuliwa, sio madaraja kulipuliwa. Unakumbuka ile issue ya Dnipro ile, Hasoni pale. Kumbuka mgogoro the Battle of Dnipro. Kwani yani katika moja mapambano yalikuwa ni ya moto, ni Battle of Dnipro. Moja ya mapambano ya moto, the Battle of Dnipro. Acha mbali, acha kumbuka kipindi unaondoka Bucha. Warusi nyie, Warusi hawa watu wala sio wa kuacha, sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Na Vladimir Putin anajaribu kuonyesha dunia kwamba Warusi sio watu wa kawaida. Baadhi ya makamanda, baadhi ya vibaka, baadhi ya mamluki kutoka Umoja wa Ulaya waliokwenda ule wamesema hapana, vita vya Urusi na Ukraine ni vita vingi tofauti kabisa. Hawanaga mvua wale, hawanaga jua wale. Hawanaga barafu, hawana barafu, hawana mvua, hawana jua. Yani wao hamna cha ukungu. Yani wao ni mpekeche mpekeche, wao ni mpekeche mpekeche. Wao ni mukide mukide. Yani mtajua mbele ya safari, mbele mbele yao. Yani Urusi ni mbele mbele yao. Umoja wa Ulaya umevurugwa, umetenga, na Marekani wanatenga pesa mingi sana. Sasa wanajiuliza Zelensky anafanya nini? Kwa sababu mbona hii account ya Facebook ambayo ameanzisha tarehe 4, wakana naanzisha msijali, naanzisha msijali, naanzisha msijali. Imeanza 4 mpaka sasa ambapo tunavyoongea mambo ni mengine, mambo ni mengine. Hakuna kitu alichokipata Zelensky. Hakuna alichokipata mpaka sasa hivi. Ni kipigo, ni kipigo, ni kipigo mwanzo mwisho. Wakiinama mshale, wakiinuka mshale, wakipiga kelele mshale, wakilia mshale. Yaani mpaka sasa hivi ni kwamba ni kipigo ambacho sio cha kawaida. Hali ni ngumu. Zelensky amezidiwa, anasema mvua. Anasema mvua ndo inaomsumbua. Mvua ndo inaomsumbua mpaka sasa hivi. Anasema angeshamaliza mchezo kwa sababu alikuwa na malengo pia ya kwenda paka Crimea. Anasema mvua ndo inayomsumbua mpaka leo hii, lakini huu angeshaumaliza huu mchezo mapema sana. Ni mvua inanisumbua. Sasa hali ni mbaya, atafanyaje? Kapewa kila kitu. Aina 600 za silaha kapewa, atafanyaje? Kapewa mifumo bora kabisa ya ulinzi, lawama atazipeleka wapi? Zelensky uso wake ataupeleka wapi? Kwa sababu tayari kifupi ni kwamba amezidiwa. Hali ni mbaya, sio kawaida. Amezidiwa Zelensky wa watu, amezidiwa. Wanakufa watu kila siku. Ndio maana yeye anakuambia kwamba nyonge, lakini kila hatua moja hatua 10 damu inamwagika. Maana ni kwamba adui amepata nguvu. Maana kwamba kipigo ambacho anakitembeza Vladimir Putin pale ni kipigo ambacho hakipo katika dunia hii, ni kipigo ambacho hakipo mahala popote pale katika dunia hii. Wanaugulia maumivu, miundombinu ndio hiyo. Nilisema mnakumbuka the Battle of Dnipro. Battle of Dnipro, Urusi walizidiwa. Urusi walizidiwa kwenye the Battle of Dnipro. Urusi walizidiwa. Yaani Zelensky alikuwa anakuja kwa spidi ya ajabu. Urusi walizidiwa vibaya mno. Ikabidi sasa ili kuokoa maisha, maana wanajeshi sio wanyama bwana. Wanajeshi sio wanyama, ni watu. Ili kuokoa maisha ya watu ikabidi sasa Urusi aondoe vikosi vyake na wahudumu wote kwa jumla. Zaidi ya watu nadhani kwa ni 31,000 kama sikosei nadhani. Waliondoka Dnipro, wakavuka mto, Wakaja ng'ambo ya pili huku Kherson, na lile daraja likalipuliwa. Imebaki kuwa historia. Imebaki kuwa historia. Mnakumbuka walivyokuwa wanaondoka Kharkiv hao Warusi hawa. Unajua Warusi ni wachafu. Warusi ni wachafu sana. Warusi ni wachafu sio kidogo. Kumbuka walivyokuwa wanaondoka Kharkiv pia vile vile. Walipiga wakalipua kila kitu. Yani wakatakatisha. Yani nyie mnakuja, si mnakuja huko, wao wanamalizana na nyie mapema sana. Wakapiga kila kitu wakaondoka Kharkiv. Kumbuka walivyokuwa wanaondoka hapa Bucha, mji wa Bucha. Wanajeshi wa Ukraine wamefika mji wa Bucha, ni ukunga tu wanalia, ni ukunga tu. Urusi waliacha maajabu pale Bucha, wakaondoka. Umeona? Lakini yote hayo hayakutosha kwamba Zelensky, kwamba huyu bwana Urusi ashikiki, hayakutosha. Akaamini kwamba wanajeshi walio nao wanaweza wakamsaidia. Akaamini kwamba wanajeshi walio nao wanaweza wakamsaidia. Hakuonyeka vipigo ambavyo vilikuwa vinapigwa hapo Kivu kila siku ya Mungu tangu mwaka uanze, kila siku ya Mungu Kivu inapigwa, Ukraine inapigwa. Zelensky kwa akili yake haoni bado kama huyu bwana hamwezi, haoni hilo, bado anaendelea kukaza fuvu. Basi na sisi tunasema kwenda